Yes, kama ilivyo ada, mama mkanye mwanao, huruma sio malezi. Matatizo kama mtoto mdogo ndani ya nyumba, sisi tunaishi nayo. Eh bwana, usitangaze shida kama una shida. Siku ukiwa na shida utashindwa kutangaza shida. Go by the name Saki Beras known as Bless kwa MSC. Hii fahamu kwamba ni Nangade Online TV, kazi yetu ni kukusogezea exclusive zile ambazo za ndani ndani, sisi tunakudukulia, alafu mwisho siku tunakuletea, unapata kutambua, unapata kunyumbulika au vipi? So leo bana, tuko maeneo ya Mlenga na Madi, soko kubwa, na leo tutapiga story na bodaboda tuweze kujua ndani yake au katika hizo harakati zao za kufanya tax motor kuna nini, vipi vinajiri, mambo mangapi tuyajui labda. Basi leo tutapiga story na wanetu wa bodaboda, lakini pia tutapiga story na mkubwa wao, kwa sababu wao wana mkubwa wao hapa, yani kiongozi wao, tutapiga naye story. Lakini pia kwa yoyote yule ambaye pia atakuwa na kitu juu ya hichi ambacho sisi tumekiandaa, basi tutaondoka nao. Kameramani wangu, twenzetu tukapiga story kwanza na wanetu wa bodaboda. Kama mnaweza kuona, uonyesha mazingira ya Nangade for this time, Nangade iko vipi? Hapa ni market na hapa ni stendi. Nyama umekuwa mwingi sana, nyama umekuwa mwingi sana mpaka unamwaga. Mambo vipi bro?
Fresh, niambie.
Kama kawa.
Safi.
Bana, huyo ambaye nimesalimiana naye ndio mkubwa wa mabodaboda, so tutapiga naye story, lakini pia hata hao ambao mnawaona huku kwa nyuma pia ni mabodaboda, so kama watakuwa na cha kuongea pia tutaongea nao hapa, ikiwa ni wote wanawakilisha bodaboda. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Abdalla Hija almaarufu Dula Mabodaboda.
Huyo mabodaboda.
Yep.
Of course leo tuna machache ambayo tunataka tujue kuhusiana na ninyi bodaboda, lakini pia kwa watu wanaofuatilia kipindi chetu au vipindi vyetu pia wanataka wajue kuhusiana na bodaboda, kazi yenu. Kuna hii kitu mmevaa hapo, hiyo ni nini hiyo?
Hii inaitwa ni kalasha ama Kiswahili kinaitwa ni kitambulisho cha kazi ya bodaboda.
Yeah. Of course tunaweza tukajua machache kupitia hicho kitu.
Of course mnaweza mkajua, haina shida. Yale ambayo mnapaswa kujua mnaweza nikawaambia.
Sina ujuzi na hicho kitu, lakini siwezi kuuliza chochote kuhusu hicho kitu, na nadhani ungetupa tu faida, umuhimu pia wa kuwa nacho hicho hapo, labda kwa mtu ambaye hajui, pengine akaona unavaa tu au mtu mwingine akamwona nacho alafu asielewe nini maana ya hiyo kitu.
Hii kitu ni kitambulisho cha kazi ya bodaboda.
Ndio.
Na maana yake kuwa ni kutambulika kuwa wewe ni mfanyakazi gani.
Yeah.
Popote ulipo, popote uendapo, hii ni kitu, ni dokumenti yako tuseme.
Yeah. Yeah.
Ni naweza nikasema ni msaada ambao hatua ya kwanza ambayo tumepiga bodaboda Nangade kujipatia kitambulisho serikalini, pia kutufahamu kesho na kesho kutwa kwa jambo lolote ambalo linaweza likazaliwa.
Ndio. Yeah.
Tumeandaa kitu kama sedula ama kadi ya utambulisho ya kwanza kabisa.
Of course, mimi nadhani kwa wewe unayefuatilia Nangade Online TV kuhusiana na hii karasha, nadhani machache umeyapata. Kuna baadhi ya watu wanasema wakiwa na hii kwenye macontrol huwa wanapita tu kwa sababu wana hii kitu. Sasa hii inakaaje? Yeah.
Elimu ambayo inaweza kutoa juu ya hii kitu, kitambulisho hiki, ni kwamba yeyote ambaye aliyekuwa na kitambulisho hiki, jambo la kwanza aelewe kuwa hiki ni kitambulisho ambacho pia yeye kimemletea heshima.
Yeah. Yeah.
Sasa kama ameheshimika, na yeye awaheshimu wale waliomtangulia.
Yeah.
Yaani kwamba tunavyovingia kwa mfano kwenye control sehemu za serikali, inabidi yule mtu atambue kuwa hiki mimi nimejitoa katika uhuni.
Yeah. Ndio.
Sasa kama amejitoa katika uhuni, yeye ni mtu ambaye anatambulika, basi pale aende nao sawa, na sio alete dharau ama jeuri kwa kujivunia hiki kitu, hapana.
Yeah.
Kwa mfano leo naweza nikatolea mfano mdogo sana. Wapo madereva wakubwa wa vyombo vya moto ambavyo magari, hata hizi pikipiki ambazo tunatembeza zinakatiwa leseni pia.
Yeah. Yeah.
Lakini wale ambao wana magari wanatembea kwenye magari, wakifika kwenye control wamekutana na trafiki ama aina yoyote kitengo cha serikali, wanashika heshima zao kwa wanashuka kwenye gari, wanazungumza nao vizuri, wanamalizana nao vizuri bwana.
Yeah. Yeah.
Kama dereva anajua kabisa, bwana, hawa ni viongozi wangu, kwa hiyo anaweza akaangalia mwenyewe, huyu ni kiongozi wangu, kwa nini amekuwa kiongozi? Sababu hata huko ambako yeye amechukua leseni hakumuona trafiki huko wala kumuona askari, lakini kwa nini njia ambayo anatumia leo kuna askari?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yule askari yupo kwa ajili yake.
Yeah.
Kwa hiyo kama anatoa kitu, ina maana anakitoa kile kitu kumlinda, kumpa yule askari kama yeye kujilinda na kazi yake na kujua kwamba hawa ni wangu.
Yeah.
Umeelewa sijui? Kwa sababu hata kule ambako unatoa leseni leo ukifanya ajali, kwa mfano leseni umeenda kutoa Pemba, ajali imefanyika Nangade, hawezi wale wa leseni Pemba kuja kukutetea wewe.
Yeah, mimi nimeelewa. Yeah. Yeah.
Inabidi yule trafiki ambaye yuko pale ama serikali ile iko pale ndio kujua wewe hiyo leseni yako, gari yako, sio nini, ajali imetokeaje. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye kitambulisho, mwenye leseni anaishi kutokana na jinsi yeye anavyoelewa, kutokana na mazingira ya, ukiachana na mafunzo ya leseni.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna mafunzo pia yako nje kwenye serikali ambako unakokwenda nako ujue mazingira ya kuishi.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Kama bodaboda, kitu kipi ambacho hupaswi kufanya?
Kama bodaboda, kitu ambacho hupaswi kufanya ni kwanza ni kuleta dharau, kwa sababu labda unakalasha. Yani inabidi ikitokea umefika kwenye kontroli ni kujijua kuwa mimi ni mfanyakazi, na katika kazi makosa hayaishi. Leo kweli umejisajili una kalasha ambao unaweza ukatokea, tunapata matatizo mengi, lakini serikali inasimama kutusimamia. Sasa wewe mwenyewe inabidi ujue kwa nini wananisimamia, kwa sababu pia nimejisalimisha.
Ndio.
Sasa kama umejisalimisha kuwa mtu salama, unaangalia mimi nina makosa mangapi. Unaweza ukakuta kwa mfano dereva una makosa mengi hapo ulipo, hujavaa element labda, yani uzingatiaji mfumo mzima wa kazi yako pale bado hujautekeleza.
Ndio.
Kwa hiyo kitendo cha wewe kuilinda kazi yako, labda kumwambia bwana shefi, bwana shika hii hapa, labda ununue maji, ununue soda, ile inakuwa yeye hakutozi wewe, bali wewe unachokifanya kile unalinda kazi yako, kwa sababu ile ni moja ya heshima ya kazi yako. Ukisema usilifuatilie lile kwa sababu una kalasha, linaweza likakugharimu, kwa sababu naye pia akisema fanye kazi hautofanya kazi.
Ushirikiano wenu upoje mkiwa kama timu, kwa sababu mnafanya kazi moja, japokuwa kila mtu ana pikipiki ya kwake na kila mtu ana maisha yake? Ushirikiano kwa mkiwa kama mnafanya kazi moja, kwa sababu tunaona kama madaktari kila mtu anakuwa na kitengo chake, lakini pia kuna ushirikiano baina ya hawa watu ambao wanafanya kitu pamoja. Kama bodaboda mnashirikianaje?
Sisi tunashukuru, tunashukuru kwa sababu mimi ndio chef wa bodaboda, mkubwa wa bodaboda. Kwa hiyo nasema tunashukuru hapa, sisi tunashirikiana. Kwa jambo lolote ambalo linatupata tunaelezana, kama kuna mgonjwa, kama mwenzetu amepata matatizo, tunaambatana kwenda kulitatua lile jambo. Kuhusu kushirikiana, tunashukuru tuko vizuri.
Of course kuna tetesi zinaendelea kutoka kwa mabodaboda wa Nangade kwamba mkibeba abiria wa kike mara nyingi huwaga mlipagi pesa. Kuna kitu kikwetu kwetu tunaita kwenga. Hii inakaaje?
Naweza nikasema kuwa kila kitengo kina watu tofauti tofauti.
Ndio.
Kila mtu ana akili yake. Kwa sababu hii ni kazi kama kazi zingine. Watu wanatengeneza maisha kupitia hii kazi na dunia mzima inajua bodaboda ni nini popote pale. Kwa hiyo yule ambaye anachukua kazi yake kufanya biashara za ngono, labda kuchukua wanawake na kumalizana nao kimtindo ambao yeye anajua tofauti na pesa, hiyo ni akili ya mtu. Yaani huyo naweza nikasema ni mpumbavu. Kwa sababu kwanza anajichosha maisha yake, yaani muda mwingi anatumia hapa bila mafanikio, kwa sababu kaya anajua. Nasema hata kitengo kingine pia unavyofanya kazi, kama leo tupo kwenye bodaboda, kuna watu leo umri wetu sisi wako mashambani wanalima, wanapanda mikorosho. Kwa hiyo kadiri wewe unavyokaa hapa miaka 4 bila mafanikio, mwenzako kule mkorosho umeshakuwa. Kwa hiyo ukiona kila siku, ina maana unamalizana naye kwenye seksi, ina maana wewe faida zako, hasara zako, yani faida zako wewe unazitia kule zote, unabakia wewe kama wewe. Kwa hiyo huyo sio bodaboda. Bodaboda halisi ni yule ambaye anatambua kazi yake na kuiandaa maisha. Huyo ni muhuni tu alioamua kuja kwenye kazi hii.
Ni spidi ipi unatembea ukiwa umebeba abiria ambaye una wasiwasi naye, pengine na umjui, uko na da, huyu jamaa mbona kama anataka kunipiga ngeta?
Kuhusu spidi inategemea na aina ya njia ambayo inatumia. Nikishahisi kuonekana wewe bwana sio mtu mzuri, labda nataka nikufikishe sehemu husika, sehemu za usalama, labda serikalini, hizo zinategemea njia nayotumia. Ikiwa ya barabara mimi nakanyaga.
Au vipi?
Nakanyaga 120 80 kawaida ili tusiruke.
Nakubali. Kama bodaboda tunajua sometimes unapata safari za usiku. Wewe umewahi kukutana na miujiza ipi ambayo mpaka leo ukikaa unaona dai bana hii kwa pigo?
Miujiza ambaye tunakutana nayo usiku, safari za usiku. Miujiza ambayo ni ya, naweza nikasema ni ya kawaida kwa upande wangu. Kwa sababu siku zote bodaboda ama dereva wa chombo cha moto ambaye anatembea usiku, yani tuseme ni transporter, yani yeye anakutana na changamoto nyingi sana. Katika watu wanavumilia mengi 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 sana, ni pamoja na watu wanaofanya kazi za usafirishaji. Kwa sababu vitu ambavyo tunaviona, naweza nikakwambia hata wewe ni abiria wangu kwa mfano, unaweza ukawa nyuma yangu nikawa nimekwambia mbele nimeona mtu, umeona pale nilipopita nimeona mtu, ukawa wewe hujaona.
Ndio.
Na unaweza ukakataa. Naweza nikakwambia pale tulipopita nimemuona nyoka, wewe unaweza ukakataa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatutembea kwenye akili yetu kwamba hata kama nikivielezea sasa hivi itakuwa sikuonyeshi kwa vitendo, ila hivyo vitu tunakutana navyo ya.
Mabodaboda wa Nangade mnakuwa mnatembea spidi sana mtaani, na tunajua nyumbani kuna viumbe hai vinavyoishi ambavyo havijitambui. Kwa mfano kuna kama wanyama aina ya mbuzi, kondoo, lakini pia kuna watoto wadogo ambao wao hawajui, hawajaanza kupata akili. Hii inakaje kaje mnatembea spidi sana mtaani wakati mnajua nyumbani kuna viumbe hai wanaishi ambao hawajitambui?
Labda nirudie tena kwa blaza, hii ni kazi. Hii ni kazi. Kwa hiyo Mfanyakazi wa kazi ile anaijua kazi yake, sio?
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Yeah.
Yaani ukimuona mtu anafanya vibaya, yani huyo bado hajajua hii ni kama, yani hii hajajua kuwa ni kazi.
Yeah.
Ila yule mwenye kujua hii ni kazi, kitu cha kwanza anajitahadhari habari za kufanya ajali zisizokuwa na sababu, kwa sababu unajua kabisa ajali ile iliyotokea pale kwa sababu ya ukimbiaji sehemu ya watu wengi, au hakuwa na haraka yoyote sehemu za soko labda.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hao sio bodaboda ambao mimi nawazungumzia hapo, au ni wahuni, na wahuni hao ndio ambao wanachafua jeshi la bodaboda, sababu hii ni jeshi.
Yeah. Yeah.
Bodaboda ni jeshi, tunaheshimika sababu hata serikali inajivunia bodaboda, sababu bodaboda ni vijana, hakuna bodaboda mzee siku zote.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo bodaboda ni vijana.
Yeah.
Kwa hiyo ninavyozungumzia hivi, mtu ukimuona anafanya uhuni katika kazi hii, maana yake huyu sio mfanyakazi wa kazi hii, bali huyu ni muhuni na huyu mtu ameshindikana.
Yeah. Kuna baadhi ya mabodaboda wanasema kwamba kwenye macontrol askari wanachukua pesa mingi sana kiasi ambacho inakuwa kama kazi wanawafanyia wao, yaani wao inakuwa kama pesa wanayoipata kwenye mizunguko yao askari ndio wanachukua. Hii imekaaje na kwa nini wao wanachukua pesa?
Ndio naomba nirudie mada ya mwanzo kabisa ya kuhusiana na karasha, kitambulisho cha bodaboda.
Yeah. Ndio.
Ni kwamba askari, mimi kama kiongozi wa bodaboda nasema askari amchukulii bodaboda pesa.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Askari amchukulii bodaboda pesa kwa sababu kwanza askari na bodaboda ni marafiki.
Ndio.
Sehemu yoyote ambayo kuna bodaboda lazima askari wawepo, na sehemu yoyote yenye askari lazima bodaboda wawepo.
Yeah. Yeah.
Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo inategemea vile bodaboda ambaye amelipokea lile swala.
Yeah.
Kwa mfano, umefika sehemu za kontroli, umeingia pale, askari anakuuliza bwana, labda leseni ya pikipiki wewe sina, kitu fulani huna. Sasa pale askari anachokifanya anakuangalia complain yako bodaboda, wewe hii ni kazi yako au wewe ni muhuni tu mpita njia, ukienda hautorudi.
Yeah. Umeamua kujiingiza ili mchukue baadhi ya watu.
Ya. Kwa hiyo kama kweli ni bodaboda, bodaboda wenyewe tunatambulika na tunaweza tukasema tuna staili ama alama zetu. Kwa mfano unaweza ukashuka ukamwambia kabisa, bwana askari, mimi bwana ni bodaboda, huyu ni abiria wangu, au safari inaenda sehemu fulani, sikiliza, hapa nilipo ndio naenda, nisubiri, nitarudi muda sio mrefu. Kuna contract zetu, kama leo tuna vitambulisho, nawaambia bwana, contract zipo hapa au namba zangu za simu hizi, mimi ni fulani fulani, sitokufanyia kitu cha tofauti labda. Kwa hiyo naenda nitarudi. Kwa hiyo mkisharudi wewe mwenyewe unajua makosa yako.
Yeah.
Sasa yeye kabla hajafikia mbali kusema labda akutoze faini ya kitu fulani ama kupeleke sehemu, kwa hiyo wewe mwenyewe unajua tu kumbe mimi kuna matatizo fulani fulani sina, ingawa nimetambulika. Kwa hiyo ndipo pale mtu anaamua kwamba bwana shefi, hebu anachukua mitikashi yoyote ile ambayo wewe unataka.
Yeah.
Na haijawahi kutokea changamoto ambayo bodaboda kukunjana na askari kwa sababu ya hela, hapana. Na wala askari wetu hatujawahi kusigana nao sababu ya pesa. Ukiona mtu amesigana nao, basi yeye hajataka kutambua kazi yake. Kwa hiyo askari ndipo pale anachukua jukumu la kufanya kazi.
Yeah. Mzee, umeshawahi kubeba maiti?
Maiti mimi sijawahi kubeba.
Na ikitokea hiyo fursa labda umepata kubeba hiyo, na inakaaje?
Unajua hizi kazi,
Yeah.
tuseme hizi kazi kila mtu ana mawazo yake.
Ndio.
Na tunapitia changamoto. Mimi maiti sijawahi kubeba.
Ndio.
Yaani kizungumzia maiti sijawahi kubeba. Maiti ambayo naizungumzia hapa, yaani mtu kunichukua akaniambia twende pale ndani kuna maiti, ukaibebe ipeleke sehemu fulani, hiyo sijawahi kubeba.
Yeah. Yeah.
Ila kuhusu labda tumeenda nimetoka na mgonjwa sehemu akanifia njiani, nimewahi kuifanya hiyo kazi.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Sababu kuna mambo mawili tofauti.
Ndio.
Na sisi pia ni binadamu, tumetofautiana mioyo.
Ndio.
Hapa nao vijana wengi sana ambao maiti wanabeba.
Yeah.
Yaani mimi mwenyewe nikitokea tu na maiti moja kwa moja najua kazi hii nani bwana, wewe bwana, wewe uke vipi umejinyea utabebwa tu na utaenda.
Yeah, unajua nani anamgusa. Yeah.
Ila mimi sikubebi.
Kati yao vijana ambao likikukuta swala kama hilo unapiga simu chapu kwao. Ni nani na nani?
Mmoja wapo yupo hapa Ibra, ambaye huyo anaitwa Mwamba wa Lisulu.
Yeah. Unaweza tukapiga na story. Ibra yupo hapa.
Yupo hapa, yupo.
Bwana tumsogelee Ibra kidogo tuweze kupata machache. Ibra, mambo vipi mzee?
Wakaa bro niambie.
Ah, unyama mwanangu.
Yes.
Bwana wewe ndo jini kwa sababu saa 6 za usiku, saa 7 kama mtu akajinyea akafa vibaya sijui nini na nini, wewe unabeba.
Ah, mimi nafunga.
Au vipi? Yaani kikubwa maokoto.
Ukinipa mzigo mimi nakubeba.
Ah, mwanangu sasa ushawahi kubeba maiti ukaanza kuona kama maiti yenyewe anaanza sijui labda kama kukutekenya nakuaje?
Imewahi kutokea.
Imewahi kutokea mzee?
Yeah.
Sasa ukafanyaje?
Ah, mimi kwangu nachukulia kawaida tu.
Yeah.
Ya, mimi.
Bwana kameramani, tumsogelee kidogo huku. Mtu mmoja anaitwa Chawile, lakini kabla tujampata Chawile kuna huyu hapa muuni ambaye full tank kifua inchi 27 anaitwa Kuundula. Bwana, mambo vipi?
Poa, ni aje bwana?
Unyama man.
Sure.
Kama kawa.
Pamoja.
Unyama mwanangu. Kameramani ni follow, kameramani ni follow. Mambo vipi Chawile?
Ah, kawaida mwanangu, habari za kazi?
Unyama. Kazi zinaenda.
Ndio.
Ya, kila kitu kinaenda. Una kipi cha kuongea labda kuhusiana na kazi yako ya bodaboda? Manake leo tumepanga kupiga story na ninyi bodaboda.
Ndio.
Ulikuwa na kitu kipi labda ulitaka ufikishe kwa raia au wananchi? Pengine ulikosa njia ya kupitishia kupitia Nangade Online TV, watu wanaweza kukusikiliza dukuduku lako.
Ndio.
Wewe ulikuwa na kipi labda?
Mimi nachosema bana, bodaboda ni kazi kama kazi zingine.
Ndio.
Kikubwa nachowahusia tuwe waaminifu.
Ndio.
Iwe mazingira ya pesa, iwe kwenye mazingira ya mke wa mtu, iwe mazingira kwa kuagiziwa mzigo wa mtu.
Ndio. Yeah.
Tuwe waaminifu.
Yeah.
Unapopewa mzigo bila abiria mwenyewe, usifungue mzigo wa mtu.
Ndio.
Peleka hadi sehemu husika.
Sawa sawa.
Hilo tu, tuwe waaminifu bodaboda.
Bwana ametisha sana mwanetu Chawile, kama ilivyo ada, go by the name Saki but known as place kwa MSC. Tunarudi kwa mwanetu Dula mabodaboda ili tuweze kuchukua shukrani za mwisho, kwa sababu tumepiga story na tumejua mambo mengi sana kupitia huu bwana. Kwa hiyo kiongozi, nadhani neno la mwisho labda neno la mwisho kwa wafuasi wa Nangade Online TV, neno la mwisho kwa watu ambao wanafuatilia hivi vipindi, manake tumeongea mambo mengi, wamepata kujua mambo mengi, pengine walikuwa yafahamu haya kupitia Nangade Online TV, lakini kupitia mkubwa wa bodaboda Nangade wamesanuka na kujua mambo ambayo labda pengine wao walikuwa hawayafahamu. Neno la mwisho ili tuweze kufunga interview.
Kwanza niseme natoa shukrani sana kwa huu utaratibu ambao umetufika hapa kwenye mgundi wetu wa bodaboda.
Yeah. Ndio.
Kama kiongozi wa bodaboda niseme asante sana na msisite kufanya hiki kitu, kwa sababu hiki kitu kinaleta faida na mwingine na mwingine na mwingine tena, ambaye yule asiyejua kazi hii ni kazi gani, maana yake ni nini, au sio bwana?
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Hapa kulikuwa na kitu fulani ambacho nikitaka nikielezee kidogo.
Ndio.
Hiki nataka nikielezee kama kiongozi.
Ndio.
Na waomba ndugu zetu wote na watu wote watakayetutazama katika kipindi hiki, tusaidiane katika majukumu ambayo wanaona tunafeli, tunakosea.
Yeah. Ndio. Yeah.
Wasimwachie labda kiongozi wa kitu kile ndio anaweza akamaliza. Hapana, taratibu zote zinahusika na wahusika wenyewe, watu wa eneo lile ama watu wanaoumia na kitu kile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa mfano hapa nyumbani kwenye mifumo ya bodaboda kuna tatizo la bodaboda kuwa wachafu, Kuna tatizo pikipiki labda kuwa mbovu, hivyo changamoto hizo zipo.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kuna watu ambao labda bodaboda wale sio waaminifu ambao wamewapa
Na wengine wanaweza wakazibua exhaust wapige watu makelele.
vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba hivi vitu kwanza tusaidiane. Kitu cha kwanza, popote tulipo, kama hapa tuko Mgundini, yani watu waache habari labda nimemzoea fulani ama nimemjua fulani, waangalie ni kwamba hiki kitu huyu anakichukulia kama ni kazi ama uhuni.
Yeah. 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 Ndio.
Anaweza akaja mtu hapa smart kabisa, labda anaelekea ofisini, anaweza akakuta hapa pikipiki mzuri zimekaa, lakini akaenda kumchukua mtu ambaye hata pikipiki yake mazingira yake na yeye mwenyewe tofauti na jinsi yeye abiria jinsi alivyo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo unakuta yule mtu anamuita fulani, njoo nipeleke sehemu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo anapopakizwa labda kwenye pikipiki mbovu ama kwenye mtu mchafu, kwa hiyo yule mtu baadaye anakuja kugeuza utaratibu mada na kuzungumza kuwa bodaboda ni wachafu ama pikipiki za bodaboda sizielewa, hazijaeleweka, ni mbovu.
Yeah. Yeah.
Vitu kama hivi nilikuwa naomba wale abiria wetu na watu ambao wanatutazama tusaidiane katika hili.
Ndio.
Wewe umekuja sehemu ya usafiri, hebu angalia hadhi yako na kitu ambacho nakitaka.
Yeah.
Ukiona mtu anakuja bodaboda mchafu, mwambie bwana, wewe mimi sikutaki. Wewe baba fulani njoo bwana nibebe, au sio bwana?
Yeah.
Hata kama huyu unayemkataa ni mwanao au mjukuu, mwambie wewe mchafu, au pikipiki itakuwa fundisho pia.
Kwa sababu itakuwa kama fundisho. Yeah.
Au pikipiki yako hiyo mimi inanivunjia heshima kwa sababu mimi naenda ofisini.
Ndio.
Umebeba pikipiki ambayo umezibua exhaust na nipigia kelele, kwa hiyo inaonekana umenibeba mtu isiyeeleweka.
Yeah.
Kwa hiyo lile litakuwa fundisho kwa watu wengine na wengine.
Yeah.
Lakini ikiwa wewe unaendeleza lile, yani mtu amekuja mtu smart anatoka na mtu mchafu, au baadaye anasema bodaboda wachafu, hatuwezi kuelimika. Mimi kama kiongozi nitasimama na nitawasisitiza kuhusu usafi, lakini sitoweza kwa sababu yeye mafunzo anayapata kwa abiria.
Ndio. Ndio.
Abiria ndio wanambeba yeye,
Sababu abiria ndo bosi wake.
ndio bosi wake. Kwa hiyo ataona huyu kiongozi wangu amenikataza, lakini mbona abiria wananipenda?
Yeah.
Anaona kabisa kuonekana kumbe tabia niliyoifanya ni mzuri. Sio, nielewa vizuri?
Yeah, no.
Wapo watu wengine hapa hatukatazi kuwa na watu rasta labda bodaboda, sababu ni sisi ni vijana lakini kuna rasta zinatisha.
Yeah. Yeah, yeah.
Mtu anakuja kabisa hapa anajua kabisa rasta zile zimetisha, yani hizi bodaboda huyu sawa, rasta zinapendeza ukizipenda, hata nywele nyingi
Yeah. Ndio.
Yeah.
Zinapendeza. Kwa mfano ulivyo wewe hapo umechanua, imependeza.
Shukrani sana, shukrani sana.
Yeah. Hata hapa vijana bodaboda wapo wengi ambao nywele ni kubwa lakini zimependeza.
Ndio.
Lakini unakutana kabisa bodaboda ana nywele utafikiri gaidi. Alafu wewe umeheshimika, unaenda kupanda naye yule, unamwambia bwana nipeleke sehemu fulani.
Yeah.
Tambua wewe pia ulomuita yule bodaboda pia una makosa na bodaboda na makosa, ile makosa yale unaendekeza sana wewe, kwa sababu ukimkataa yule anajua kabisa mimi nimekataliwa kisa nywele, au mimi kisa mchafu, au mimi kisa pikipiki yangu nimekata exhaust, sijui kitu gani.
Ndio. Abiria. Yeah.
Wewe mwenyewe anajirekebisha.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo elimu hii naomba watakaye tutazama katika kipindi hiki wajifunze katika hili na wanisaidie pia kunipa maoni watakayoliona wao vipi tufanye.
Ndio. Yeah.
Pia hili litasaidia kwa wengine kutupunguzia hii complaint ya malalamiko ya hapa na pale, kwa sababu natoka hatua moja kwenda nyingine.
Yeah.
Ni hayo.
Bana, asante sana. Asante sana kwa time yako, lakini pia asante kwa mengi ambayo tumeweza kupiga story na wewe. Labda tu kiongozi, kama hutojali ungeweza kutaja namba za simu hapo, labda kama kuna mtu amependa hiki kipindi akataka kujua mengine kadha wa kadha juu yako, vipi inaweza kuwezekana?
Inawezekana, inawezekana.
Taja namba.
Namba za simu ni 87 769 2994. Naweza nikataja tena labda kwenye kilugha ya haiwezekani nitaje kwenye lugha moja ya hiyo ni 87 7 69 2 99 4.
Bwana, asante sana. Sio mbaya. Yeah. Yeah.
Hiyo namba ni ya shefa bodaboda Madula mabodaboda ya.
Yeah. Dula mabodaboda.
Yeah.
Bwana, umetisha sana.
Haina shida Asante.
Shukrani sana. Yo yo, go by the name Saki Beras known as Blaze kwa MSC. Asante sana kwa wewe ambaye umesha subscribe on time ili kuhakikisha unapata ma update kibao. Cha msingi ni kukaa tu hapo kwenye hicho kialama chekundu hapo chini, ukishapiga hapo unakuja kwenye notification on, alafu pia una tap pale, unyama unakuwa ni mwingi mpaka unamwagika. Yo, chao. Asante sana our director wangu Mose Yobo behind of the camera, umetisha sana, chupa imekuwa good sana, good good.